Of course mimi tayari karibu nyuma yangu na Saleh Jembe tupige na story namna umeona renki za CAF kuhusiana na vilabu vyetu. Simba nafasi ya 5, lakini Young Africans nafasi ya 11 kwenye viwango vya soka barani Afrika. Boss kwema?
Kwema, mambo hivi?
Kama kawaida.
Mungu ni mwema.
Tunazidi kupaa ama tumeshuka ama tumestag pale pale. Nafasi ya 5 Simba, nafasi ya 11 Young Africans kwenye renki za CAF.
Tunazidi kupaa. Tunazidi kupaa kwa maana ya kwanza tumeweza kumaintain kubaki kwenye top 10 na top 20. Kwa sababu Yanga wanatuwakilisha kwenye top 20. Simba wanatuwakilisha kwenye, ilikuwa kwenye top 10 lakini sasa hivi wamekwenda kwenye top 5. Si jambo dogo, nataka nikwambie. Unajua kawaida kwa sisi timu za Watanzania, kwa maana ya vitu vya Watanzania. Watanzania wengi wao wanaamini vitu vyao kama vile ni kitu cha kawaida tu. Lakini nataka nikwambie, wakati tunaiona Simba kwenye top 5, naiona Yanga kwenye top 20, kuna timu nyingi sana za East Africa hazipo. Kuna timu nyingi sana za Central Africa pia zina struggle kuwa pale. Kwa sababu hata leo ukiangalia Simba ni bora kuliko TP Mazembe. Na kama unakumbuka miaka mitatu minne tu nyuma tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na swala la Simba kuwa kama TP Mazembe au kufanya kama TP Mazembe, Yanga na Simba kufanya kama TP Mazembe. Ukiangalia sasa hivi TP Mazembe hata hawawezi kujisifia kwamba wao ni wababe wa Yanga. Kwenye kombe la shirikisho uliona Yanga alichowafanya, kwenye Champions League umeona alichowafanya. Kwa hiyo kuna hatua tumepiga kubwa ambayo nafikiri tunapaswa tuiamini na tuishikilie kwamba hatua tuliofika hapa isituponyoke tena, kwa sababu ku maintain ndio inakuwa kazi kubwa zaidi. Yeah.
Lakini kwa Simba msimu huu ni kama mafanikio yao kwenye shirikisho yamevuka malengo, lakini kwenye ligi, lakini pia kwenye FA ni kama wamefeli. Hususan FA wametolewa nusu finali, ligi yuko nafasi ya pili, Young Africans akiwa anaongoza kinara, lakini michezo ikiwa imesalia mitatu. Namna ambavyo Simba umeona msimu huu malengo yao na walichokifanya unakizungumziaje?
Unajua Simba kwa msimu huu wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kama na wao watataka kupima mafanikio hayo kwa kipimo cha kufanikiwa, lakini kama watataka kupima kwa ile level yao ya Simba na ukubwa wao, wanaweza kuona kama hawajafanikiwa. Wakati wanaanza msimu walikuwa na mabadiliko makubwa ya timu kwa zaidi ya wachezaji 10, including wachezaji wa kigeni. Ukiwaangalia asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba kwa 90% wanaotamba kwenye kikosi cha Simba ni wale ambao wamejiunga na Simba msimu huu. Na ukiangalia wako kwenye top assisters, wako kwenye top scorers kwa maana ya ligi inavyokuwa inaendelea. Na ukiangalia wanashindana na nani, mfano sasa hivi nafikiri wanashindana na Prince Dube na Mzize ambao tayari wao wana uzoefu na ligi hii labda ni miaka 4 au 5. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana Simba wamefanikiwa ambacho watakuwa na deni kubwa la kukimaintain hicho kitu. Kuingia kwenye finali ya Confederation kwao ilikuwa ni bonus. Kuchukua ubingwa nafikiri ingekuwa ni zawadi kubwa, lakini nafikiri imeshindikana, lakini bado haionyeshi kama wao kama ni timu ndogo, na unaona imewasaidia kupanda hata kwenye hizo ranks za CAF. Lakini utakaporudi kwenye ligi, mpaka sasa hivi Simba ni contender wa ligi, ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Ni either Yanga atakuwa anamzidi Simba kwa pasenti chache sana. Na Yanga ukiangalia na timu ya wachezaji moja, ukiachana kwa uzoefu tu wa kawaida, ni wazoefu kuliko wachezaji wengi wa Simba. Lakini ukiacha hivyo, wachezaji hao pia ni wenyeji kwenye ligi ya Tanzania, tofauti na wachezaji wa Simba ambao kwanza si wazoefu kama wachezaji wa Yanga, lakini pia ni wageni kwenye ligi yetu, ndio wanakwenda kuwa bora. Ninaamini msimu unaofuatia tunaamini tutakuwa na Ahoua tofauti, tutakuwa na Ateba tofauti, tutakuwa na Mukwala tofauti, Mutale tofauti, tutaona vitu tofauti. Lakini kwa upande wa Yanga manake tutakuwa na wachezaji wale ambao wanaendelea kuimarika zaidi, na hata ukiangalia sasa hivi Yanga sasa inaweza kaanza kuwa inawauza wachezaji, kwa maana ya kwamba unaona Aziz Ki ametoka kwa baada ya kuwa amecheza kwenye ligi, inaweza kama ni misimu miwili mitatu ambayo inatosha Simba ambao hawajafikia kwenye kiwango hicho. Kwa hiyo kwa mafanikio walionao Simba ni makubwa sana, na hata ukiangalia ligi imeshajigawanya sasa hivi. Unajua anayegombania ubingwa ni timu mbili tu sasa hivi. Simba sasa hivi ni mabingwa, na nikukumbushe kwamba ni wanagombea ubingwa, lakini nikukumbushe kwa kipindi kile sasa hivi Yanga tayari ameshakuwa mabingwa tena kwa tofauti labda ya point labda 6 au 7 au 8. Lakini kwa Simba hii ambayo ndio walisema wanajenga timu yao, tofauti yao na Yanga ni pointi 1 kwenda kuwania ubingwa dhidi ya hao mabingwa wenye kikosi cha wachezaji wengi wazoefu, na niseme wachezaji wengi waliozoea ligi yetu. Kwa hiyo kwa Simba wana mafanikio makubwa sana, hawapaswi hata kujilaumu, badala yake ni kuanza kuangalia wapi wanapaswa kubadilisha, kuongeza nguvu, Wafanye nini kwa ajili ya Simba ya msimu unaofuatia, kwa sababu watakuwa na deni kumaintain au kushikilia hapa walipo.
Simba wanahusishwa na usajili wa mshambuliaji kutokea ligi kuu ya Ghana. Hizo story unazo, lakini pia unaona ni muda sahihi wa Simba kutafuta mshambuliaji.
Simba wanastahili kutafuta mshambuliaji. Kocha alishasema wanahitaji namba 10, lakini sijajua kwa sababu kiukweli mimi hapa katikati kidogo kutokana na mambo yangu nilikuwa nimekaa pembeni kidogo kwenye mambo ya mpira, lakini ninaamini wanaendelea kuifanyia kazi kwa sababu nimesikia pia kuhusiana na Faisal ambao nafikiri kwa hapa Tanzania imebaki finali, nafikiri wao na Yanga ndio inaonekana nani anamtaka, sijajua, lakini mimi nikiangalia naona kama Simba wana advantage kubwa ya kumpata, lakini inawezekana pia Yanga wakampata. Nazungumzia kutokana na ile history na records zilizokuwepo toka nyuma. Lakini naangalia ile kwa hali tu kama Fei angetamani kucheza timu ipi? Mfano mimi ningekuwa ni Fei ningetamani kucheza Simba. Kwa nini? Nimeshacheza Yanga, nimeshacheza Azam. Sasa hivi imebaki timu moja kubwa nakuja nacheza Simba. Nakuwa nimekamilisha timu zote, lakini Fei kichwani kwake na management yake wanachokiwaza kwa kweli hatujui. Kwa hiyo Simba nafikiri wanatakiwa sasa hivi kufanya usajili kwa umakini mkubwa na kuhakikisha wanaziba nafasi zile ambazo zina shida. Moja mfano kama mimi ungeambia mimi ni washauri Simba pamoja kwamba wanatafuta na forward na nini, wanapaswa kuifanyia kazi nafasi ya central defender. Wana mabeki watatu, Chamu, wana Hamza, wana Che Malone. Mimi kwangu mchezaji namuona ameshuka kiwango, amekuwa hana msaada mkubwa na Simba kwa kipindi hiki ni Che Malone. Lakini bahati mbaya mpira wetu watu hawataki useme ukweli, kama ambavyo watu walikuwa hawataki ukweli aambiwe ya huwa, na akifanya vizuri wanakusema tena wewe uliyemwambia ukweli. Baada ya kusema yule alimwambia ukweli na yeye ameona alifanyie kazi jambo fulani. Lakini Che Malone amekuwa ni anguko kubwa la Simba kwenye mambo mengi sana. Ukiangalia mistakes alizokuwa amezifanya hata kwenye kombe la shirikisho, Simba ilikuja ikatulia sana kwenye defense yake na makosa yakapungua sana, kama unakumbuka, mpaka inakwenda finali baada ya Che Malone kuwa ameumia. Kukawa kuna ahueni kubwa na upungufu mkubwa wa makosa. Kwa hiyo ni defender ambaye kwangu mimi kama Simba watakwenda naye tena msimu ujao ikiwa ni first priority, mimi nitashangaa sana. Alikuwa anatakiwa Che Malone msimu ujao atafute namba, kama ambavyo unakumbuka wakati fulani Inonga alikuja akachukua namba ya Wawa na tuliona Wawa akiwa ametoka njiani. Akaja Inonga akachukua namba. Baada ya Inonga naye kuanza kuonekana sasa sijui sasa ndio kuteleza kwa bahati mbaya au kuteleza kwa makusudi, Simba kwa amemweka pembeni, amekuja Che Malone na Chamu pamoja na Hamza ambaye amekuja akaklik. Kwa hiyo mimi naona kuna jambo Simba pia wanatakiwa walifanyie kazi kwenye defense yao wakati wanafikiria mbele. Mwishoni hapa nimemwona kocha alikuwa akiwapumzisha sana Kapombe pamoja na Shabalala. Sasa sijajua kama ilikuwa ni kutokana na ile uchovu au alikuwa ni sehemu ya kuanza kujenga, kuangalia tena warithi wao kama baada ya msimu mmoja au zaidi. Lakini rotation ya Fadlu imekuwa pia na yenyewe na msaada mkubwa sana, kwa sababu kuna msaada wa mabadiliko utawasaidia Simba msimu ujao kutokana na kile alichokuwa anakifanya kwa ajili ya rotation, kwa sababu atakuwa anajua sasa fulani abaki au aondoke, fulani nimtumie au hana msaada, kwa sababu rotation inakufanya uone uwezo wa wachezaji. Yes.
Lakini Young Africans wametoa ratiba yao ya michezo iliyosalia kumaliza msimu. Wametoa ratiba yenye michezo mitatu tu, miwili ya ligi kuu, mmoja wa CRDB kwa maana ya fainali dhidi ya Singida, lakini pia wana mchezo dhidi ya Tanzania Prison tarehe 18, lakini wana mchezo dhidi ya Dodoma Jiji hapa KMC. Hawana ratiba ya mchezo wa dabi na wamefanya mazoezi jana kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini mpaka sasa hawajatangaza viingilio na wapo kimya. Hii kwako ni unaitafsiri vipi? Lakini pia una nini la kuwashauri Young Africans kuelekea kwenye hii dabi ambayo haipo kwenye ratiba yao?
Unajua hiki kitu kikiangalia sana unakiona ni kitu kilichojaa interest za watu binafsi